Mamlaka yenu kama wananchi. Na mara zote tumekuwa tukipita maeneo mbalimbali tunatoa elimu kwa wananchi waelewe mamlaka yao ili wasimame kikamilifu kufanya maamuzi kwa ustawi wao na vizazi vyao. Ukisoma katiba yetu ya nchi, katiba ya 1977, katiba ya Tanzania, ukisoma ibara ya 8, ibara ndogo ya kwanza, ibara hizi zimetoa mamlaka makubwa kwa mwananchi, na mara zote huwa nasema hii nchi sio Rais Samia, hii nchi sio waziri mkuu, wala sio nchi makamu wa rais, wala mkuu wa mkoa, wala mkuu wa wilaya, wala afisa mtendaji. Nchi hii wenye mali ni watu fulani wanaitwa wananchi. Wananchi ndio wenye hii nchi, kwa sababu wewe wananchi ndio ambaye unakatwa kodi kila siku. Kodi hizo zinakwenda serikalini. Rais Samia ana hela, waziri mkuu ana hela, makamu wa rais ana hela, mawaziri ana hela, wakuu wa mkoa ana hela, wanatembelea magari makubwa, wanajilipa mshahara kwa kodi zenu. Wewe kila siku wananchi unakatwa kodi. Ukiamka asubuhi ukitaka kupika chai, ukienda dukani kununua sukari, kama sukari leo ni kilo moja 1000, bei halisi ya sukari ni 1800, 200 inakwenda serikalini kama kodi, inaitwa value added tax. Kwa hiyo nyie wananchi ndio ambaye mnaipa serikali fedha ili serikali iweze kuwaletea maendeleo, mpate vituo vya afya, mpate barabara, mpate elimu, mpate maji na huduma zingine. Sasa huwa katika kushinikiza tupate maendeleo, nikizungumza serikali maanake namzungumza rais, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, afisa mtendaji. Hawa ndio serikali. Sisi wananchi tukapewa jukumu kwa mujibu wa katiba kwenda kuisimamia serikali, kuhakikisha serikali inatuletea maendeleo. Na ndio maana kila jimbo hapa nchini kuna Lupemba, sijui kuna jimbo la Njombe mjini, kuna jimbo la Kigoma mjini, kuna jimbo la Ubungo, kuna jimbo la Temeke. Haya majimbo ni sisi wananchi tunaamua. Wananchi wa jimbo la Lupemba tunachagua kiongozi mmoja kupitia vyama vya siasa aende bungeni kusimamia serikali, awatetee, awasemee, awapiganie ili mpate barabara, mpate maji, mpate umeme. Mtu huyo anaitwa mbunge. Sasa mbunge wenu wa hapa Lupemba akienda bungeni, badala ya kuwapigania bei mbaya ya mazao yenu, bei mbaya ya mazao ya chai mnayolima, bei mbaya ya viazi, akienda kule anasifia Chama cha Mapinduzi, anasifia serikali, anasifia rais. Badala mbunge aende bungeni awasemee kwamba nyie hamna barabara, miundombinu mibovu, hamna maji, hamna umeme, hamna huduma nzuri za afya. Akienda bungeni anakaa anasifia Chama cha Mapinduzi, anasifia serikali yake, nyie mnabaki mnaangamia. Ni kwa sababu Wanalupemba mmeamua kukikumbatia Chama cha Mapinduzi, na ndio maana Chama cha Mapinduzi kinawaona nyie sio wenye nchi, kinaona nyie ni wateja wao. Kwamba ikifika kipindi cha uchaguzi watakuja, watadanganya, watawapa 200, 300, watawapa 5,000, watawapa kanga, watawapa sukari, mtawachagua, wataenda kula bungeni, mnaendelea kuteseka. Na ndio maana chama cha ACT tunakuja kuwaombeni Wanalupemba, kikaribisheni chama hichi, kikumbatieni chama hiki. Ukiwa na chama kimoja katika jimbo, Ukiwa na chama kimoja kinalala kuleta maendeleo, kinasinzia kuleta maendeleo, na ndio maana nyie mmekuwa na changamoto nyingi sana, zimekosa msemaji, zimekosa mtetezi, mmebaki wana Lupemba kuendelea kuwa mayatima. Nyie mnazalisha viazi, nyie mnazalisha chai. Viazi mnavyozalisha hampati bei nzuri ya viazi vyenu. Wanaonufaika na viazi vyenu ni madalali, hawalimi, kazi yao ni dogo, wanapata fedha, mnaendelea kuangamia. Serikali ipo. Nyie hapa mnalima chai kule kata ya Lupemba, mnalima chai, lakini hata viwanda ambavyo vipo hapa, viwanda cha chai cha Lupemba na kiwanda cha chai cha Ikanga ni viwanda ambavyo mkipeleka mazao yenu ya chai hawanunui, wakinunua wanawacheleweshea kuwalipa fedha zenu. Ni mambo ambayo yanahitaji viongozi makini wa kuwapigania na kuwatetea. Nyie watu wa Lupemba mnapata changamoto kubwa sana ya pembejeo. Nyie mmebahatika kupata ardhi nzuri ya kufanya kilimo cha viazi, lakini serikali inawapeni hali ngumu upatikanaji wa pembejeo, mpaka usafiri kuifuata pembejeo ya ruzuku Njombe mjini. Unatumia gharama za usafiri, haijulikani mnanufaika kiasi gani. Mbali na hapo, hamna viongozi ambao wanawajali. Nyie watu wa Lupemba hapa kwenu kulikuwa na mradi mmoja wa kutengeneza barabara. Mradi huo ulifadhiliwa na watu wanaoitwa Agricom Boresha Chai. Ni mradi ambao unafadhiliwa na Jumuiya ya Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, yani European Union. European Union, huu mradi wa Agricom Boresha Chai unatoa fedha kuboresha maisha ya wakulima wa chai kwa kuwatengenezea miundombinu. European Union, Umoja wa Ulaya, wanasaidia ukanda wa nyanda za juu kusini. Walisaidia fedha Ruangwa na Ruangwa, wakasaidia fedha wilaya ya Mufindi, fedha kwa niaba ya kutengeneza barabara. Hapa kwenu Lupemba, Lupemba ilipewa fedha ya kutengeneza barabara kilomita 59 tangu Lupembe. Asante kiongozi, kiongozi anaijua vizuri Lupembe, kutengeneza barabara kilomita 59 tangu mwaka 2020. Fedha hizo zimeliwa na viongozi wenu wa hapa Lupembe. Kwa hiyo nawaombeni sana wana Lupembe, mtuunge mkono chama cha ACT Wazalendo. Tupo tayari kuwapigania na tuanzie kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tusimamishe wenye viti wa vijiji na vitongoji kutoka ACT Wazalendo. Tusimamishe viongozi wa kata madiwani uchaguzi 2025 kutoka ACT Wazalendo. Tusimamishe mbunge kutoka ACT Wazalendo. Hamtaendelea kulia, hamtaendelea kuwa yatima, hamtaendelea kupuuzwa, hamtaendelea kudhulumiwa, hamtaendelea kuumizwa. Vijana wenzangu hapa Lupembe, hamna ajira, ni changamoto kubwa sana. Mnaweza mkawa na ardhi, badala ya kulima ardhi zenu mpate mazao, mpate fedha, kwa sababu hamna mitaji, kwa sababu hamna fedha, mnaamua kukodisha ardhi zenu kwa wenye fedha. Eka moja 150,000, inaisha kesho, inaisha baada ya siku mbili. Lakini vijana wa hapa Lupembe wengine wameajiriwa katika viwanda vya chai, fedha hawalipwi. Na mnafahamu hapa juzi vijana walioajiriwa katika kampuni ya chai wamekaa miezi 4 hawalipwi fedha zao. Hakuna kiongozi yoyote anayeguswa, Hakuna kiongozi yoyote anayeumizwa, ni kwa sababu nyie Wanalupembe ni mayatima, hamna mtetezi, hamna kiongozi wa kuwapigania. Fanyeni maamuzi, ufukara uvumiliki. Fanyeni maamuzi kwa niaba ya watoto wenu, fanyeni maamuzi kwa niaba ya vizazi vyenu. Mkiendelea kukumbatia Chama cha Mapinduzi, nawaambia watoto wenu watawalaumu sana huko tunapokwenda, kwamba wazazi wenu, kwa nini mlikubali kukumbatia chama hichi? Asante sana, Mungu awabariki sana. Shukrani sana.